Katika kuendeleza uhusiano baina ya serikali na taasisi binafsi, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James ameshiriki mahafali ya Turnbull Tech College akiwa mgeni rasmi katika hafla hiyo maalum na muhimu ya chuo hicho kinachotoa kozi za ufundi stadi kwa vijana wanaotoka ndani ya mkoa wa Iringa na mikoa mingine nchini Tanzania.
Ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kushiriki katika mahafali hii ya chuo chetu cha Turnbull, miongoni mwa vyuo vya kati ambavyo vinafanya kazi ya kuwalea vijana, kuwajengea uwezo na kuandaa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali, lakini pia kuwajengea uwezo wa kupambania maisha yao. Ziko sababu ambazo zimenipelekea nije. Sababu ya kwanza ni kuungana na Wanairinga wengine kuwapongeza vijana wetu waliohitimu. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Hawa ni vijana wetu, wamesafiri safari ya masomo, leo wanafurahia kumaliza. Ilikuwa ni lazima na mimi mkuu wa mkoa nije nisherehekee mafanikio yao ya kumaliza masomo. Hii ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Turnbull ni miongoni mwa vyuo vinavyofanya vizuri sana katika malezi ya vijana katika mkoa wetu. Kwa hiyo nilitamani kuja kuwaunga mkono kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Tuwapigie makofi mengi sana uongozi wa chuo pamoja na management kwa kazi kubwa na nzuri. Lakini sababu ya tatu, inaonekana kila walipokuwa wakimwalika mgeni alikuwa anakuja kaimu wa kaimu na mwakilishi. Nikasema haiwezekani kila mwaka hawa watu wanaletewa wawakilishi, leo nitakwenda mwenyewe ili walau tuvunje huo mwiko huo. Isionekane kila anapoalikwa mgeni kwenye hiki chuo anatuma mwakilishi. Sasa leo si tu mmepata mchungaji, kaja askofu mwenyewe. Kwa mambo yenu leo ni mazuri sana. Lakini jambo la tatu, nilitamani nitumie jukwaa la mahafali hii kuendelea kuzungumza na wazazi, walezi pamoja na wananchi wenzetu wa Iringa juu ya mambo mbalimbali ambayo yangeleta tija na kujenga uwezo wa vijana wetu katika mkoa wetu wa Iringa.
Katika mahafali hiyo iliyofanyika Julai 26, 2025 katika ukumbi wa Siasa ni Kilimo uliopo Manispaa ya Iringa mkoani Iringa, RC Kheri James baada ya kuona asilimia 80 ya wahitimu katika chuo hicho ni jinsia ya kike, amewataka vijana wafute mawazo ya kizamani na waelewe kuwa fani haina jinsia.
Maarifa hayana jinsia, ujuzi hauna jinsia, utaalamu hauna jinsia, na fani zote zinahitajika kwa jinsia zote. Unaweza ukawa na fani sawa na binti, lakini mazingira ya pale yanamtaka kijana wa kiume. Fani ile itakupa nafasi ya kwenda moja kwa moja. Unaweza ukawa na fani, lakini kwa mazingira ya kazi yaliyopo yanataka binti ndio afanye ile kazi, kwa sababu mazingira yanabadilika kulingana na mahitaji, si ndio jamani? Kwa hiyo fani zote zinazofundishwa vyuoni hazina jinsia, na wazazi msiwachagulie watoto fani kwa jinsi. Watoto wanatakiwa kuchagua fani kulingana na mahitaji ya mazingira. Leo tuna madaktari bingwa wanawake wanatusaidia kuwahudumia mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, si ndio jamani? Hakuna jinsia katika taaluma. Leo tunashuhudia kuna madereva wakina mama, si ndio? Wanaendesha magari makubwa makubwa. Fani haina jinsi. Kuna mainjinia bingwa wanawake, fani haina jinsia. Na ukienda kwenye mahoteli huko kuna mashefu wanalipwa mamilioni ya mafedha katika international hotels, wanaume. Hata ukiingia kwenye vipindi vya TV sasa hivi wanaofundisha ujuzi wa chakula kwa wingi kwenye nchi za Asia na zingine, wanaume ndio mabingwa wa kupika na wanalipwa mamilioni ya fedha. Kwa kwenye eneo hili ndugu zangu, naomba niwaombe wananchi wenzangu wa Iringa, kina baba, kina mama, walezi na wazazi, kuhakikisha katika mchakato wa kuwapa maarifa vijana wetu, katika mchakato wa kuwapa ujuzi vijana wetu, tufahamu kwamba elimu haina jinsia, utaalamu hauna jinsia, bali mazingira yanamhitaji kila kijana aliyeandaliwa kwenda kufit in katika fursa zilizoko ndani ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Na hapa niongee na wazazi wa vijana mlioko Iringa. Kuna wazazi wanaamini mtoto akihitimu tu aende Dar. Umemaliza chuo sasa uende Dar. Hapana, hakuna maisha ya kwenda Dar. Fursa zote zinazomfaa mtoto wako ziko hapa hapa Iringa. Dar es Salaam fursa ni za kugombania, Iringa fursa ni za kuchukua. Kila kitu hakina ushindani mkubwa, ni kijana anajipambanua, anaanza kunufaika moja kwa moja.
Aidha, RC Kheri James amewahimiza wakuu wa vyuo vya kati, vyuo vikuu na taasisi za elimu mkoani Iringa kuendelea kuhakikisha kwamba elimu wanayoitoa kwa vijana hasa eneo la ujuzi iendane na mazingira na iwasaidie vijana kuishi kwenye mazingira walionayo ili iwe rahisi kwao kuzitambua fursa zinazowazunguka na kuzichangamkia.
Nichukue fursa hii kuendelea kupongeza kwa jitihada hizo zinazofanyika, lakini kuwahimiza wakuu wa vyuo na taasisi za elimu zilizoko ndani ya mkoa wetu kuendelea kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa kwa vijana wetu hasa eneo la ujuzi iwe ni elimu ambayo inawasaidia kuishi ndani ya mazingira tuliyonayo.
Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya kilimo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya mifugo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya utalii. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya huduma. Kwa kila chuo kijipambanue kuandaa vijana wetu ili waweze kuyamiliki mazingira yao na kunufaika na mazingira walionayo. Leo tuna hifadhi ya taifa ya Ruaha, ni jukumu letu kuendelea kuwatengeneza vijana wetu waweze kujua namna ya kufanya biashara na utalii uliopo ndani ya mkoa wao. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo mnafundisha elimu ya utalii, maana tour guiding, lakini namna ambavyo mnafundisha lugha za kigeni ili vijana wetu wasiwe wasindikizaji wa mafanikio ya watu wengine kwenye utalii, bali wao wenyewe wawe sehemu ya chain ya utalii ndani ya mkoa huu. Tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Ndugu zangu, katika eneo hilo la utalii, nikupongeze sana mkurugenzi. Sijui fani hii mmeanza kufundisha lini, lakini nataka nikwambie inakwenda kulipa. Inakwenda kulipa kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kuongeza thamani ya utalii wa nyanda za juu kusini, hasa katika eneo la hifadhi ya Ruaha. Kwa sasa tunao uwanja wa ndege ambao una operate, unaleta watalii kutoka nchi nzima na dunia nzima kuja katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini hiyo kama haitoshi, tunajenga sasa barabara ya lami kutoka Iringa mjini mpaka hifadhini. Lengo ni nini? Wananchi wa Iringa wanufaike na utalii uliopo katika mkoa wao. Niwaombe chuo cha Turnbull na vyuo vingine tuongeze nguvu ya kuwaandaa vijana wetu kuwa sehemu ya manufaiko makubwa ya hifadhi ya Ruaha na utalii kwa ujumla. Na kwenye hili tuandae tour guiders, tuandae wakalimani wa lugha, tuandae kila kitu ambacho kinaonekana kina complement utalii, tuandae kwa wingi ili vijana wetu wasitoke hapa kwenda kutafuta ajira sehemu nyingine wakati ajira ziko hapa hapa kwa Iringa. Hongereni sana na niwatakieni kila laheri katika jambo hili.
Vile vile, RC Kheri James ameziagiza halmashauri zote za mkoa wa Iringa kutenga maeneo ya uhakika mahususi kwa vijana kufanya shughuli zao.
Naomba nichukue pia fursa hii kuzungumza na viongozi wa halmashauri zetu zinazofanya kazi ndani ya mkoa wa Iringa. Pamoja na kwamba kuna kazi kubwa na nzuri inayofanywa na taasisi za elimu, vya vyuo vikuu na vyuo vya kati, lakini yapo majukumu ambayo sisi kama serikali kupitia halmashauri zetu ni lazima tuyafanye ili kucomplement juhudi za vyuo vikuu na vyuo vya kati vinavyofanya kazi ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanatenga maeneo ambayo yatatumiwa na vijana wetu kwa ajili ya uzalishaji mali, maeneo yatakayotumiwa na vijana wetu kwa ajili ya kufanya biashara, lakini maeneo ambayo itakuwa ni kongani ya shughuli za vijana katika halmashauri. Kila halmashauri ikitenga eneo, vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya shughuli zao za uzalishaji mali. Lakini pia kila halmashauri ikitenga eneo, vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya biashara. Lakini pia halmashauri zikitenga maeneo, maana yake tutakuwa na maeneo ambayo ni kongani ya shughuli za mjumuiko za vijana wote. Pale tutakuta vijana wa ususi, vijana wa ushonaji, vijana wa useremala, vijana wa nini, na itakuwa ni fursa ya watu wote kwenda kuona namna vijana wanavyojituma na kujihudumia katika maeneo mbalimbali. Ni imani yangu kwa halmashauri ambazo zina ardhi ya kutosha, fursa ni sasa. Haiwezekani kijana amepata elimu nzuri, ana uwezo wa kufanya kazi, kisha anaanza kuhangaika kutafuta eneo. Tunayo fursa ya kuyapanga maeneo na kuyawekea miundombinu rafiki ili hawa vijana wanapotoka kwenye vyuo vyao na taasisi za elimu wanakwenda kujiunga katika kongani hiyo kufanya shughuli ambazo zitaongezea kipato na kuimarisha uwezo wao.
Pia RC Kheri James amezitaka halmashauri kuweka utaratibu wa kuwezesha vijana hasa wahitimu wa vyuo kupitia fedha za mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na serikali kwenye halmashauri kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum.
Kwa vijana ambao tayari wamehitimu, wanao ujuzi na utayari na wanazo shughuli walizozianzisha, ni jukumu letu katika halmashauri kuhakikisha wanaendelea kupewa mikopo ya kuchochea kazi wanazozifanya. Kwa mfano, wako vijana leo wamehitimu na wanazo shughuli ndogo ndogo wameanza. Ni jukumu la maafisa maendeleo kuhakikisha kwamba wanawatembelea vijana hawa na kuangalia uwezekano wa kuwapa mikopo mikubwa. Hapa kwetu katika mkoa wa Iringa, halmashauri zote zinakusanya 10% ya mapato yake kwa ajili ya kuwawezesha vijana, wanawake na wenzetu wenye mahitaji maalum. Sasa hizi fedha ziko kwa ajili ya watu ambao si wengine bali ni hawa vijana tulionao humu ndani. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi wa halmashauri, maafisa maendeleo kuhakikisha katika kila mwaka watengeneze utamaduni wa kutembelea vyuo vikuu na kuangalia ni vijana gani katika hao wanaohitimu tayari wana shughuli zao zinazofanyika mitaani, ili wanapohitimu iwe ni kazi ya kuwaingiza katika mpango wa kuwawezesha, ili wasibaki kutafuta kazi wakati wana kazi tayari wamezianzisha wakiwa katika maeneo yao ya shule. Kwa niwaombe wakuu wa vyuo kujenga mazingira bora na mahusiano bora baina ya vyuo na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri, ili hawa vijana ambao tayari wameanza kuzalisha mali tusiache warudi mtaani tunakutafuta mitaji.
Sisi tuwafate kule kule vyuoni, wanapohitimu wawe tayari wamequalify kupata mikopo hii na kuanza kazi zinazofanyika. Tunao vijana hapa wamepewa mkopo mpaka wa milioni 70. Ni wahitimu tu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa University. Wakiwa chuoni walianzisha uzalishaji wa bidhaa ya mvinyo. Baada ya kuhitimu tayari bidhaa yao imeshafika mtaani. Walipokuja kuomba mkopo hawakupewa milioni 5, walipewa milioni 70. Wapigeni makofi mengi sana vijana hao. Kwa kumbe tuna uwezo wa kuwa na mpango maalumu wa kutambua vijana ambao wako vyuoni na wana shughuli zao tayari, tukazitambua hizo shughuli, tukawashauri kabla hawajahitimu zikawa na ubora. Wakati wanahitimu wanapewa vyeti, wanapewa na mikopo, wanakwenda moja kwa moja kuendelea na shughuli ambayo tayari wanaijua na tayari wanaiweza. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, vijana wote walioko hapa Iringa ambao tayari wameamua kujipambanua aina ya shughuli wanazozifanya, hawatobaki mtaani kulalamika. Watakuwa wanatoka mtaani wanarudi mtaani wakiwa na nyenzo na nguvu ya kufanya vizuri katika shughuli walizoziainisha.
Kwa majina naitwa Lydia Ndauka, ni mhitimu wa mahafali ya 4 katika chuo cha Turnbull. Mahafali ya leo nimeyapokea kwa sababu itaenda kutupa fursa mbalimbali katika jamii kutokana na kozi tulizozisoma. Pia natoa wito kwa jamii kukaribia katika chuo chetu katika fani mbalimbali.
Na pengine uwepo wa mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi kwenye hafla hii, umejisikiaje na unahisi ina mchango gani?
Nimejisikia vizuri kwa uwepo wake kwa sababu atatusaidia kukuza chuo chetu na pia kututafutia ajira sisi kama wahitimu. Tunasema asante kwa ushiriki wake katika mahafali yetu. Speech yake tumeipokea kwa sababu tumejifunza hata vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui, kwa sababu ameongea vitu vingi, kwa mfano kujiajiri, na watu wengine walikuwa nafikiri labda wanaweza kaenda mbali, lakini katubadilisha mawazo yetu kwamba tunaweza tukapata ajira hapa hapa Iringa.
Kwa majina naitwa Saidi Juma Chinguku, nasoma Hotel Management and Tourism. Kwa kweli leo ni mahafali ya 4 katika chuo cha Turnbull. Tuna furaha kubwa leo kuwepo hapa na tunashukuru kuwepo kwa mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa. Tunashukuru kwa leo kuongea, tunajua mbeleni kutakuwa na mafanikio chuoni kwetu na chuo kitazidi kuendelea kuwa kikubwa zaidi ya siku zinazokwenda mbele.
Unahisi ni kwa namna gani maarifa uliyopata na ujuzi uliopata utaenda kukusaidia wewe kama kijana?
Maarifa ambayo nimepata na kama hapo hivi sasa hivi ninafanya kazi wapi Mbeya, kwa hiyo maarifa ambayo napata nasaidia wazazi pia, jamii kwa ujumla naisaidia, afu naangalia jamii kwa ujumla. Kwa ushauri tuzidi tu kushikamana na vijana wetu ambao wapo mtaani hawana kazi za kufanya, kuwashirikisha ili waendelee nao na masomo, wasome kwenye chuo cha Turnbull au chuo kingine chochote ili nao wapate faida yoyote kwa.
Pengine una mpango wa kujiendeleza kwa ngazi nyingine za kielimu zaidi hapa?
Ndiyo, mpango upo, ndio hivyo tunajitafuta, tukipata kitu kikipatikana tunajiendeleza na masomo mengine zaidi, sio kuwa ndo tumeishia hapa, hapana. Kujiendeleza tunajiendeleza, ndio.